Yes, hii ni JAhctive TV, bado unaendelea kutufuatilia kupitia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwako ambaye tayari umesubscribe channel hii, lakini asante pia kwako ambaye unaendelea kushare nasi maoni ya kwako kuhusiana na taarifa mbalimbali za michezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwako ambaye unasema ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unatembelea channel yetu, gusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na uendelee kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Bana, tunapoizungumza dabi tunazungumza mchezo mkubwa kabisa, mchezo ambao unavutia mashabiki wengi wa soka si tu katika nchi ya Tanzania ambapo mchezo unachezwa, ama si katika nchi husika ambapo mchezo unachezwa, bali tunazungumza mashabiki wa soka kote ulimwenguni wana furaha kuitazama dabi na wana furaha kusikia mchezo wa dabi kwa sababu unakuwa ni mchezo mkubwa, mchezo wenye hisia kubwa, mchezo wenye historia kubwa na mchezo ambao mashabiki wanatamani kujua hatma ya timu zao katika michezo hiyo ya dabi. Sasa kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakooo kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club Jumapili hii, basi timu zikiendelea kujipanga kwelikweli, mashabiki kutoka nchini Kenya wanataraji kuingia nchini Tanzania kwa ajili ya kushuhudia basi mchezo huu ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Tayari wimbi la mashabiki wa soka kutoka Mombasa nchini Kenya wanakuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kushuhudia mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga ambao imekuwa gumzo humu nchini, mechi ambayo itapepetwa katika dimba la Benjamin Mkapa Jumapili hii na imewavutia mashabiki ambao wameanza kuondoka Mombasa tangu Alhamis kwa kutumia magari madogo pamoja na mabasi. Na mmoja wa maofisa wa kampuni ya mabasi ya Tawakal yanayofanya safari zake kutoka Mombasa kwenda jijini Dar es Salaam, Modric Mohamed Kasim, sasa amepokea wasafiri hususan vijana hao ambao wameondoka kuelekea Bongo kwa ajili ya mechi kubwa ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na mashabiki hao wanaamini kabisa kwamba timu ya Simba na Yanga ni timu kubwa hapa nchini Tanzania, lakini ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla, wakisema kwamba wao wanazifuatilia kwa ukaribu kabisa timu hizo, na wapo mashabiki ndakindaki wa klabu hiyo ambao wanaipenda Simba, wapo pia ambao wanaipenda Yanga, na wapo ambao wanapenda pia michezo hiyo ya dabi, wakipenda pia utetemaji wa Fiston Kalala Mayele, lakini ushangiliaji wa saluti wa Moses Phiri. Kwa hivyo wanasema tumekuwa na vijana wengi walioondoka, nikiwa na wasikia wakisema wanaelekea huko Dar kucheki mechi ya watani wa jadi kati ya Yanga dhidi ya Simba. Ni uhakika tangu Alhamis na leo Ijumaa tumepokea abiria wengi, na siku ya kesho Jumamosi tumekaribia kujaza abiria wengi kwelikweli ambao wanasafiri kuelekea jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa ajili ya mchezo huo mahususi kabisa. Ni mchezo ambao umekuwa ni mkubwa safari hii, ni mchezo ambao unavutia watu wengi kwelikweli, mashabiki wengi wa soka sasa wakionekana kote nchini hata nje ya nchi wakiendelea kuweza kuhamasika na mchezo huu mkubwa ambao unaenda kuchezwa katika siku ya Jumapili ya wiki hii. Wakati mashabiki hao kutoka nchini Kenya wakija, sikiliza basi pia hapa tambo za mashabiki wa soka hapa nchini pia wakizungumza mengi kweli kweli, wakitambiana kuelekea katika mchezo huo, kila mmoja pia akipanga kikosi chake. Je, ipi first 11 bora kwako katika mchezo huo?
Shabiki wa Yanga kindakindaki. E bwana, hichi ni kikosi chetu cha kumuua mnyama. Yaani mikia kesho inakufa. Kwanza golini ni screen protector anaitwa Djigui Diarra. Namba 2 ni Sodat ya Pemba Juma Shaban. Namba 3 ni Kibwana Shomari Monster. Namba 4 anasimama mtoto Jobu, mtu na kazi zake. Namba 5 anasimama Captain Beka. 6 ni Yannick Bangala, wenyewe anamuita Litombo. Namba 7 anaenda kipimo cha umri. Nikisema kipimo cha umri wananielewa. TK Master Tuisila Kisinda. Namba 8 namtupa mtoto pale Faisal Salum Feitoto, wenyewe wanasema ni fahari ya Zanzibari. Namba 9 kama kawaida yao, mzee wa kutetema, kama wakimuona tu wanatetemeka. Namba 10 ni Master Key Aziz Ki. 11 tunampa Lionel Messi wa Bongo, left footer, mtoto alotoka Spain, Faridi Musa Malik, mtoto wa Moshi huyo. Yaani 2-2, 2-2.
E bana, mimi kikosi changu cha Simba Jumapili, yaani Mgunda kama atapanga kikosi ambacho nakutajia, Yanga hawezi chomoa. Kwanza kabisa golini pale lazima akae Tanzania wani Aishi Manula. Sijajua kuhusu Kapombe, lakini kama Kapombe angekuwa na amepona, nafikiri atakuwa anakaa kulia pale. Kushoto pale atakaa fundi wa mpira yani, anajulikana kabisa Marcelo. Unaweza kumuita Marcelo Zimbwe Junior, mtoto mwenye control zake pale kushoto pale. Ndani hapa si unajua tena beki bora la Bongo na huko Kongo huko Henock Inonga Sentafu akicheza na mzee Onyango pale, Mayele hawezi katiza. Hapo katikati hapo kuna fundi mmoja hapo, yani namfananisha na mtu mmoja anaitwa N'Golo Kante, Mzamiru Yasin Selembe, Kimbala chini hapo. Hapo katikati hapo kimuongeza mzee mzima Kanuti, Sadio Kanuti, Putin, kumekucha hapo baba. Pembeni huku nampeleka Okra, Justin Okra fundi. Huku pembeni huku winga moja huku inabidi nimrudishe Papi Sakho. Alafu ndani sasa pale namweka Chama, namweka Moses Phiri. Pale huwezi chomoka. Huwezi chomoka baba.
Kikweli, kiukweli, hawa jamaa watani zangu wajipange, wajipange tena, wajipange vilivyo, wasifanye kama misimu miwili iliyopita, mazoea na draw. Mazoea na draw tumefuta. Sasa hivi tuna Guardiola mnene, yaani pale ni funga kazi kaka. Jeuri hii inatoka kwa General, tunaye pale Phiri, bado tuna mzee wa msako anaitwa Pape Sakho. Wajipange sana, nakwambia Morrison akimbie, akimbie afe.
Hii ni JAhctive TV, tuandikie maoni yako. Usisahau pia kusubscribe channel hii, endelea kuishare kwa wengine ili waendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. JAhctive TV tumekuchagua na tutakuhudumia.